Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya nchi hiyo vimeyakomboa maeneo zaidi katika jimbo la Kherson. Korea Kusini na Japan zimesema Korea Kaskazini imefyatua makombora mengine mawili siku mbili tu baada ya jaribio lake la mwisho. Na Benki ya Dunia imesema sio rahisi ulimwengu kulifikia lengo lake la kuondoa umaskini uliokithiri ifikapo mwaka 2030. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya nchi hiyo vimeyakomboa maeneo zaidi katika jimbo la Kherson. Akizungumza kwa njia ya video usiku wa kuamkia leo, Zelensky amesema huku vikosi vya Urusi vikizidi kuondoka kwenye maeneo ya mapambano kusini na mashariki mwa Ukraine, maeneo yaliyokombolewa ni pamoja na Novovoskresenske, Novohryhorivka na Petropavlivka. Zelensky amesema yeye pamoja na maafisa wa ngazi wa juu wa jeshi walikutana jana kujadiliana kuhusu hatua ya kuyakomboa maeneo yote yanayokaliwa kimabavu na Urusi. Wakati huo huo, Urusi inashawishi kufanyika kura ya siri badala ya wazi wakati Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenye nchi wanachama 193 litakapokutana wiki ijayo kutathmini iwapo ilaani kitendo cha Urusi kujinyakulia majimbo ya Donetsk na Luhansk upande wa mashariki pamoja na Kherson na Zaporizhia upande wa kusini baada ya kufanyika kura ya maoni isiyo halali. Tokyo. Korea Kusini na Japan zimesema leo kuwa Korea Kaskazini imefyatua makombora mengine mawili siku mbili tu baada ya jaribio lake la mwisho. Shirika la habari la Korea Kusini Yonhap limeripoti kuwa Korea Kaskazini imerusha makombora hayo kuelekea bahari ya Japan leo asubuhi, inayojulikana pia kama bahari ya Mashariki. Ofisi ya waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida imesema makombora hayo ni ya masafa mafupi. Kishida amesema hii ni mara ya sita ndani ya siku 12 Korea Kaskazini inarusha makombora yake na kwamba jambo hilo haliwezi kuvumiliwa kabisa. Korea Kaskazini imesema urushaji huo wa makombora ni katika kukabiliana na luteka za kijeshi za Marekani na Korea Kusini. Makombora hayo yamerushwa wakati ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kuzungumzia jaribio la kombora la Korea Kaskazini kuelekea Japan ililorusha siku ya Jumanne.